Wa ujenzi wa viwanda kwenye maeneo yao nadhani na itaharakisha utekelezaji wa sera ya Tanzania ya viwanda. Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli amekutana na kufanya mazungumzo na mwenyekiti wa kampuni ya Barrick Gold ambayo ni mmiliki mkubwa wa kampuni ya Acacia Mining Limited, Professor John L. Thornton, na kukubaliana kuwa kampuni hiyo ipo tayari kama kampuni kufanya mazungumzo na serikali ya Tanzania ili kulipa fedha ambazo Tanzania imezipoteza kutokana na kampuni hiyo kuendesha shughuli zake hapa nchini. Taarifa ifuatayo yafafanua zaidi.
Profesa Thornton ambaye amesafiri kwa ndege binafsi kutoka nchini Canada hadi Tanzania amekutana na Rais Dr. John Pombe Magufuli leo Juni 14 Ikulu jijini Dar es Salaam, na mazungumzo hayo yamehudhuriwa na balozi wa Canada hapa nchini Ian Miles na waziri wa sheria na katiba Profesa Palamagamba Kabudi. Kufuatia mazungumzo hayo, Profesa Thornton amesema kampuni yake ipo tayari kufanya mazungumzo na Tanzania yatakayozingatia maslahi ya pande zote mbili na pia ipo tayari kulipa fedha zote ambazo inapaswa kulipa kwa Tanzania. Kwa upande wake, Rais Magufuli amesema serikali inakaribisha mazungumzo hayo na itaunda jopo la wataalam watakaofanya majadiliano na kampuni ya Barrick Gold Corporation ili kufikia makubaliano ya kulipwa fedha zinazodaiwa na namna kampuni hiyo itakavyoendesha shughuli zake nchini kwa maslahi ya pande zote mbili. Aidha, Rais Magufuli amesema mmiliki mkubwa huyo wa kampuni ya Acacia amekubali pia kushirikiana na Tanzania kujenga mtambo wa kuchenjulia dhahabu, yani smelter, hapa nchini.
Barrick ana appreciate kwa kazi kubwa ambayo tumeifanya na akatupongeza kwa juhudi kubwa tunazozifanya sisi kama serikali, na akazungumza, amelisikia ripoti, lakini akaeleza kwamba wao ndio wana share. Actually wao ndio wamiliki wenye share kubwa kuliko Acacia, wana asilimia 64. Ataleta timu yake na sisi tutakuwa na timu yetu, na bahati nzuri tulikuwa na Profesa Kabudi mwanasheria. Kwa hiyo maprofesa na maprofesa wakawepo. Kwa hiyo hizo timu sasa tutapitia hayo mapendekezo yote, na amekubali kwamba chochote kitakachokuwa kimekubalika watalipa.
We just had very, very extensive and productive discussions.
Tulikuwa na mazungumzo ya kina sana na yenye manufaa makubwa kuhusu hali ya kampuni ya Acacia, na nimekuja hapa ili kuweza kusaidia kufikia ufumbuzi wa tatizo hili, na na uhakika Mheshimiwa Rais atakuwa pia tayari kukaa nasi ili kuweza kufikia ufumbuzi ambao una manufaa kwa pande zote mbili, kwa Tanzania na kwa Barrick na kampuni yetu tanzu ya Acacia. Na baada ya mazungumzo haya marefu, nina matumaini makubwa na kwamba tutafikia ufumbuzi wenye manufaa kwa pande zote, na baadaye tutakuwa na timu mbili, timu ya Mheshimiwa Rais na timu yetu, ili kwenda kwa kina zaidi katika maswala tuliyozungumzia ili tuweze kufikia ufumbuzi, na nimeridhika sana na hatua tulifikia leo.
I feel very good about the progress today.
Na wakati huo huo, Rais Dr. John Pombe Magufuli amevionya vyombo vya habari vinavyowataja marais wastaafu Benjamin William Mkapa na Jakaya Mrisho Kikwete na kuwahusisha na taarifa za kamati mbili za uchunguzi wa madini yaliyo katika makontena yenye mchanga wa madini makinikia ambazo ripoti husika zimekabidhiwa kwake na kamati hizo, na amevitaka